Neema Jackson kutokea Morogoro. Ilikuwa ni mwaka 2021. Nilipata na changamoto ya kuvunjika mkono. Nilidondoka bafuni. Nilivyokuwa nimeingia bafuni kuoga, kwenye lile bomba la kutoa maji machafu niliona nyoka anaingia. Sasa ile nikataka kurudi nyuma ili niangalie, nikashtuka niko chini na mkono umevunjika. Kabidi nipige kelele, nikamwita mume wangu akaja akaniinua na kunipeleka chumbani. Kunipeleka hospitali wakaniambia kwamba huu mkono umevunjika, hatuwezi kufanya chochote mpaka asubuhi. Asubuhi nikawahi tena nikaenda, nilivyoenda ndo wakaenda kunipiga x-ray wakakuta kweli mkono umevunjika. Baada ya kuvunjika ndo wakaniambia nikae wiki moja, baadaye nikaenda nikafunga POP kwa sababu ulikuwa umevimba. Nilivyofunga hiyo POP miezi mitatu nikaenda kutoa. Nilivyotoa wakaniambia mkono bado haujaunga. Huu mkono inatakiwa upeleke Lugalo, uende wakachane ili waunganishe na chuma. Kabla sijaenda Lugalo nilichukua hatua ya kuja mahali hapa. Dadangu alinishuhudia kuja madhabahu hii ya WRM. Nilivyofika nilikaa pale, nikaa nimekaa, baba akiwa yuko madhabahuni anaomba. Nilishangaa, tumesimama wote, nilishangaa akasema kuna mwanamke ambaye kuna kitu kilimtokea. Hiyo nguvu iliyokupata imrudie yeye aliyoituma kwako. Simama, mshangilie Mungu, mtoeni hicho alichovaa. Nilikuwa nimeubeba hivi mkono. Akasema mtoeni, amshangilie Mungu, amepona.
Amen. Kwa hivyo samahani kidogo, alikuita katikati, alikutaja katikati ya makutano au alizungumza kwa ujumla?
Nikashangaa. Alizungumza tu akiwa yuko madhabahuni.
Na wala hukuwahi kuzungumza na nabii kabla?
Sijawahi kuzungumza naye hata siku moja, na wala siku ilikuwa ni mara ya kwanza kufika WRM.
Na hiyo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika WRM. Mshangilie Bwana kanisa, mshangilie Bwana. Hiyo ndio roho ya kinabii katikati ya kanisa. Amen. Amen.
Amen.
Naam, nini kilitokea baada ya kukwambia maneno hayo?
Baada ya hapo watendakazi wakanitoa lile begi nilikuwa nimebebea mkono, nikarudi makazi.
Naam.
Baada ya ibada kuisha nikarudi makazi. Jumatatu nikadamkia hospitali. Nilivyoenda hospitali kwenda kupiga x-ray wakaniambia majibu nikachukue Jumatano. Jumatano ile nilienda kwenda kufuata majibu. Yule daktari alionipima, aliofanya vipimo vya x-ray akaniambia mbona mimi sioni kitu kwenye huu mkono? Akaniambia leta x-ray ulizotoka nazo. Nikamuonyesha ile ambayo nilivunjika mara ya kwanza na ya mara ya pili waliponifungua. Akaniambia mimi sioni chochote, ila inabidi nikupeleke kwa specialist wa mifupa ili ende akakutane na wewe.
Naam. Na wakati daktari anakwambia haoni kitu, wewe maumivu ulikuwa bado unayasikia au wewe mwenyewe ulikuwa tayari umeshaona umepona?
Kweli nilikuwa sisikii chochote. Yaani nilivyotoka hapa hata nilikuwa siwezi kufanya chochote, lakini nilivyotoka hapa niliweza hata kunyenyua chupa ya chai nikamimina chai.
Naam. Amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Unaweza kuendelea.
Baada ya hapo akanipeleka kwa daktari yule wa mifupa, yani specialist wa mifupa. Nilivyofika pale akaniangalia, akaniambia leta hizo nani, leta hizo x-ray ulizotoka nazo kwa Morogoro. Nikampa zile x-ray zote mbili. Kuangalia kweli akakuta kweli zile imevunjika ya kwanza na ya pili haijaunga. Sasa akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka nani kanisani, nilienda kanisani. Akaambia mshukuru sana Mungu huko ulikotoka. Umepona, mimi sioni chochote hapa.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi tena. Huyo ndio Mungu ambaye akifanya kitu mpaka madaktari wanajua amefanya. Amen.
Basi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kwangu Morogoro, mume wangu akabaki anashangaa. Yaani jinsi nilivyotoka na nilivyorudi vitu vile tofauti. Akabaki ananishangaa, akaniambia vipi? Nikamwambia nimepona, Mungu wa WRM ameniponya. Akasema ni kweli? Nikamwambia kweli, sisikii maumivu ya aina yoyote. Nilikuwa siwezi kufua, lakini kufua nikaendelea kufua, kunyenyua kitu ambacho ni kizito nilikuwa siwezi, nikaendelea kunyenyua. Akabaki anashangaa, akasema kweli namshangaa Mungu wa WRM. Nikamwambia huyo ndio Mungu wa babangu Chief Prophet Suguye.
Amen. Hallelujah. Na mkono ndio huo mkono wa kulia unaoniosha.
Ni huu mkono wa kulia.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kufanya kabla ya maombezi ya nabii?
Nilikuwa siwezi kunyenyua chochote, nilikuwa siwezi kufua, yani nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote.
Kuchezesha mkono, kuinua, kushusha.
Kuchezesha, kufanya nini kwa siwezi, yani vidole vilikuwa vimekakamaa.
Ndio vidole hivyo hivyo ambavyo saizi unaweza ukakunja.
Baada ya kutoka hapa vikaanza kujikunja na nikaanza kushika kitu.
Hebu kunja tuone. Amen. Hakika Mungu amefanya. Mshangilie Bwana. Naam, saizi hali ikoje madam kwenye mkono? Hali ya mkono ikoje sasa hivi?
Niko vizuri, naendelea vizuri. Kwa sababu nilikuwa siwezi chochote, lakini sasa hivi nafua. Naweza nikanyanyua hata ndoo ambayo ni
Hebu weka simu yako mkono wa kulia alafu jaribu kuinua.
yeah.
Watu wa Mungu tunaona hakika huu ni muujiza ambao Mungu amefanya. Amen. Mkono ambao ulikuwa huwezi hata kukunja vidole, sasa hizi anashika vitu vizito na anaweza kunyanyua hata simu yake. Amen. Shangilie Bwana kanisa. Huyo ndio Mungu wa Prophet Nicolas Suguye. Amen.